Sikilizeni wapiganaji, mimi nimesema ni walimu. Nataka niwarudishe darasani kidogo, tupite darasani kidogo. Kwa wale ambao walishamaliza muda mrefu, wengine wana miaka 5 au 10 au 20, ninawaomba turudi darasani kidogo, halafu tuwaone hao CCM walivyo wa ajabu. Kwenye kutathmini maendeleo, kuna wanafilosofia mbalimbali walikuja wakiwa wanazungumza hatua za maendeleo ya nchi ili nchi iweze kuendelea na maendeleo yao yasiwe ya kupanda na kushuka, yawe ni maendeleo ya kuanzia chini kwenda juu na zaidi mpaka hiyo nchi iliyoendelea. Kuna hatua kadha wa kadha hiyo nchi inatakiwa ipitie au izipitie hizo hatua. Sasa akaja mwanafilosofia mmoja anaitwa Rostow, akaja na kitu kinachoitwa 5 stages of economic development according to Rostow. Rostow akasema nchi iliendelea zinahitajika hatua 5 za maendeleo au stage 5 za maendeleo. Stage ya kwanza yeye aliita traditional stage. Maana yake kwa lugha ya kawaida kabisa au kwa maelezo ya kawaida kabisa ni kwamba viongozi wa nchi fulani au viongozi wa eneo fulani wanafanya utafiti, wao ukifanya nini wananchi watapata maendeleo. Sisi Mwanza kuna maeneo ukichimba tu unapata dhahabu au unapata almasi kwa Shinyanga, lakini Vwawa yawezekana ukilima pamba huwezi ukavuna, lakini ukilima mahindi unavuna. Nchi ya watu wenye akili wanafanya vile. Au Vwawa ukilima, mnalima kilimo gani kingine? Ukilima kahawa wananchi wake wanavuna vizuri kuliko pamba au korosho. Ndio nchi ya watu wenye akili ambao wanatamani taifa liendelee na uchumi wake upande, usio uchumi wa kupanda na kushuka. Unafanyika utafiti, the traditional stage. Stage ya pili, Rostow akasema inaitwa transitional stage au the precondition for take off stage, au kwa Kiswahili ni stage ya mpito, hatua ya mpito, sio ya kudumu sana, sio ya kuing'ang'ania sana, ni ya mpito tu. Yawezekana ni miaka 3 au miaka 2. Tumeshafanya research kwenye hatua ya kwanza, tumeshagundua kwamba hapo ukilima kahawa unavuna. Sasa mnaanza kulima kahawa kwa kutumia majembe, mnatumia local instrument kwenye kulima, kwenye uzalishaji, kwenye production mnatumia local instrument, majembe na kadhalika na kadhalika, vitu vya kawaida, kwamba kwenye hili bonde tukilima kahawa, sasa tuanze kulima kwenye stage ya pili. Ni ya mpito tu, sio ya kuing'ang'ania muda mrefu. Nadhani wazungu walifanya vile, wakabaini kabla hawajatukabidhi nchi, wakabaini Mwanza na Shinyanga na kanda ya Ziwa, ukilima pamba ukaanza kuvua samaki, wananchi wa kanda ya Ziwa watafanyaje? Wataendelea kwa kulima pamba. Unachokifanya, stage inayofuata ya tatu inaitwa industrial revolution. Industrial revolution. Kwenye hii stage ya tatu, kama ulipitia stage ya pili kwa kutumia majembe, unaanza kuzalisha kwa kutumia mashine, unatumia matrekta. Na wakati ukiwa unazalisha, kumbuka kwenye stage ya pili, kwenye stage ya mpito, serikali ya watu wenye akili timamu wanasema kwenye hili bonde tupeleke miundombinu, tupeleke umeme, tujenge barabara, tupeleke maji, kwa sababu kwenye stage ya tatu ya industrial revolution watu wataanza kuzalisha kwa kutumia matrekta na vitu vingine ambavyo viko well advanced. Kwa hiyo watazalisha zaidi, mazao yatahitaji kusafirishwa. Hatutaweza kuyasafirisha kama barabara ni mbovu, tutashindwa kuyazalisha kama mwaka utakuwa mbaya, hakuna maji. Serikali tupeleke maji kwenye hilo Kwa kutumia mashine, nchi inapanda. Stage ya nne inaitwa the life to maturity. The life to maturity maana yake kama ulikuwa unatumia trekta ambalo ukiwa unapanda labda pamba au kitu chochote au mahindi, unaweza ukapanda kwa kutumia labda lisali moja ni eka moja, unatumia vifaa vizuri zaidi ambavyo unaweza ukapanda au kuvuna kwa maeka na maeka na maeka. Maana yake uzalishaji unakuwa mkubwa zaidi. Na stage ya mwisho ya tano inaitwa stage ya tano ni stage ya juu zaidi, ambapo uzalishaji wake unamfanya kila mwananchi mmoja mmoja anazalisha, anavuna na anatafuta soko kokote duniani. Kila mwananchi mmoja mmoja. Hilo taifa litaitwa ni taifa la watu walioendelea, ni taifa lililoendelea. Kila mwananchi mmoja mmoja anaanza kutafuta soko. Sasa kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kuliongoza taifa letu kwa zaidi ya miaka 60, hatujulikani kama nchi tuko stage gani. Unakuta huyu anatumia majembe, huyu anatumia trekta, mashamba ni shida, watu wanahangaika na miundombinu, hata sehemu ambapo hata uzalishaji hakuna, nchi imepoteana. Peoples, ndugu zangu wa CCM wameshindwa kuliongoza taifa letu, na kwa sababu wameshindwa kuliongoza taifa letu, na wao wanajua. Mimi nimesema ni walimu, na sisi walimu ili tueleweke zaidi, tunaingia darasani na vitendea kazi. Kwa hapa Vwawa mimi nimekuja na kitendea kazi kimoja tu. Nina kitendea kazi hiki hapa. Hizi ni stika za pamba masikioni, pamba za masikioni, pamba ambazo tunalima kanda ya ziwa, lakini hapa inasema hawa CCM ndio ajabu. Yaani pamba ya masikioni inaitwa pure cotton, ni pure of course. Pure cotton ni cotton ambayo umeivua, umeivuna moja kwa moja, haijachakatuliwa kwa namna yoyote ile. Lakini hii imetengenezwa kutoka China, made in China. Sisi tunalima pamba. Content ya hiki kifaa ni pamba pamoja na kamti. Ili uweze kusafisha sikio lako unahitaji hisani kutoka China. Yaani sijui tunaelewana vizuri. Ili uweze kusafisha tu sikio, inabidi wa China watusaidie tuweze kusafisha masikio. Wachina wakigoma kutengeneza hizi pamba za masikio, masikio yetu sio masafi. Wakati kitu ambacho kimetengenezwa kwenye pamba ya masikio hapa ni kamti pamoja na pamba. Miti tunayo ya kutosha. Sisi tunatoka, ukitoka tu kidogo hapa unavuka pori, ni miti ama namna gani? Usukumani tunazalisha pamba za kutosha. CCM imeshindwa kutengeneza kiwanda hata cha kutoa uchafu masikioni. CCM wamepoteana, na kwa sababu CCM wamepoteana, wanajua wananchi wa Tanzania sasa hivi wana akili timamu, na kwa sababu wanajua wananchi wa Tanzania wana akili timamu, ukiwapa fursa ya kuchagua viongozi kidemokrasia, CCM imekwisha. Wanachokifanya ni kututengenezea tume ya uchaguzi ambayo sio huru, sio ya haki. Ni tume ambayo ni ya CCM, tume ambayo inaisema CCM, ili nyie wananchi msikatae CCM, CCM iendelee kutengenezea mifumo mibovu ya kuletewa pamba na Wachina. Ndiyo maana mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, diwani na mbunge, hata rais ni wa CCM. Ni wa CCM si kwa sababu CCM inapendwa tena, ni wa CCM kwa sababu CCM ameamua kupuka uchaguzi. Mwamba Tundu Lissu amesema akiungana na kamati kuu ya chama, akiungana na baraza kuu la chama chetu, Chama chetu kwa ujumla, sisi tumesema sasa kwa hapo tulipofika, no reform no election. Tutaenda kwenye mapambano ya kuhakikisha hawa jamaa tunawalazimisha tuwe na mifumo mizuri ya uchaguzi ili sauti ya mwananchi iwe na nguvu, mwananchi awe na uwezo wa kumweka kiongozi madarakani na kumtoa kiongozi madarakani. Ukiwa na nchi ambayo mwananchi hana uwezo wa kumweka kiongozi madarakani na kumtoa kiongozi madarakani, tutakuwa na viongozi wenye kiburi, tutakuwa na viongozi ambao hawasikilizi wananchi, tutakuwa na viongozi ambao tusipokuwa makini, viongozi wanaweza kukutemea mate kwa sababu huna wajibu au huna uwezo wa kuadhibu. Ukiwa na kiongozi ambaye anajua vyema kabisa kwamba nikifanya vibaya hapa nitaadhibiwa na wananchi, kiongozi huyo ataheshimu wananchi. Sisi Chadema tumesema tutaingia kwenye mapambano ya kuhakikisha tunapata hii mifumo ambayo ni huru ya uchaguzi. Tunaomba watu wa Vwawa mtuunge mkono, tuingie kwenye haya mapambano ili tulikomboe taifa letu na tunusuru demokrasia ya taifa letu. Inawezekana tukiungana. Hawa jamani wachache mno. Hawa jamani, tuna polisi wangapi hapa? Kaswalia ameuliza. CCM ni kakundi kadogo ka watu ambao kila mwananchi akiamua kusema hapana, inatosha, kweli inatosha. Tuna vijana wengi hawajaajiriwa. Mimi ni mwalimu wa fizikia na kemia, sijaajiriwa. Ninaamini kwao vile vile kuna walimu ambao hawajaajiriwa kwa sababu wao sio kisiwa. Uoga wako wa kuelimisha jamii, sisi walimu watu tunasema sisi ni mwenge. Ukienda hata kama ni kijijini, wewe mwalimu unakuwa ndio bwana afya, wewe ndio unakuwa bwana shamba, wewe ndio unakuwa mshauri, kwa sababu walimu ni mwenge, walimu tunamulika. Kama kuna mwalimu mwenzangu hapa hajaajiriwa, wakati alisoma akamaliza fedha majumbani kwao, akawafilisi wazazi wake ili asome, aje akafundisha akaelimishe, ana mwaka wa 5, wa 6, wa 7 hajaajiriwa, yuko hapa na muoga. Ninakualika usiwe mwoga kama mimi. Hawa jamaa tukiamua kuungana kwa pamoja ni wepesi kama karatasi.